Kiukweli mimi ninachokijua, Dotto Magari anachomzidi Chief Godlove ni kuzaliwa Dar es Salaam, Kuzaliwa mjini.
Peke yake.
Sijui unaelewa vizuri. Mimi ndo ninachokiona, kwa sababu vingine sivioni. Unaona bwana, Chief Godlove anakaa kwenye majumba Mbweni huko, hata kama kapanga yale magorofa ujue. Akai bure ujue, hata kama kapanga analipa kodi ujue. Wewe unataka kuniambia Dotto hapendi kukaa kwenye migorofa kama ile?
Haiwezekani. Lazima anapenda pia.
Ila mzigo upo, kodi ya magorofa kama yale, maana chifu ana nyumba mbili, ana nyumba ya ofisi, ana nyumba ile pa.
Nyumba yake.
Hatari babu, yale magorofa kila mtu anapenda. Nani hapendi kutembelea marenji ma Maybach babu?
Wote wanapenda.
Ma Ford Mustang hata mimi napenda, nimezaliwa Manzese Dar es Salaam, mimi mwenyewe napenda vitu kama vile. Sema tu havijaingia kwenye mifumo ndio maana tunakimbizana. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba Dotto hapendi yale mambo, anapenda, ila kama kuna tofauti zao zingine ziende, lakini Chief Godlove mpaka sasa hivi anaongoza goli 3-0. Yuko Kenya, watu Kenya wanamshangilia Chief Godlove. Oh, noma.
Pengine anamponda sana kuhusiana na magari. Pengine labda Dotto Magari anajua kwamba yale magari kama sio ya Chief.
Magari ni ya Chief, mimi nimeona hati kabisa. Kwa mfano ile Range inaitwa Chief G6, nimeiona hati yake, ninayo hata kwenye simu. Siwezi kuonesha Watanzania, ni mambo confidential ya mtu, lakini mimi nilimuhoji Chief Godlove nikamuuliza, Chief, Dotto Magari anasema haya magari sio yako, ni kweli Chifu? Chifu akaniambia, ndugu yangu, mimi siwezi kujibu chochote, angalia kwa macho yako. Nikaangalia nikaona gari zimeandikwa majina ya nani. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi ninachokijua, Dotto Magari anachomzidi Chief Godlove ni kuzaliwa Dar es Salaam tu, ila mipango ya hela amzidi.